What's up, what's up, people? This is Mayoyo, your number one plug in Eastern and Central Africa. Leo ni weekend, tumebarizi kidogo, nika off day kidogo, alafu nikapatana na ndugu yangu hapa, anaitwa Delagata. Ni aje?
Fiti fiti bro.
Nipatana na Delagata, nikasema Delagata, since yeye tuliona ka video fulani mahali akifanyia bro yake ka advice, nikaona wacha kuna kijana wetu ule kijana number one wa kiburi ambaye anaitwa Iano TV, kuja hapa apatiwe advice kidogo na ndugu yangu Delagata. Niaje ndugu yangu?
Poa sana. Uko fiti?
Uko fiti? Najua nimekuambush. Lakini sasa hapa nataka tuongee kidogo na bro yetu hapa tupige ka advice.
Aha, haina shida. Hamna tatizo, acha enjoy, acha enjoy.
Are you ready?
Kabisa, kabisa.
Eh.
Eh.
Usikuwe kichwa ngumu hapa, hapa kuna kiburi.
Mi sikuwagi kichwa ngumu, na of course kichwa ngumu kwa mwanaume kidogo si mbaya. You can all agree with me.
Tuendi huko. Delagata, mimi ni mtu wa kwenda straight to the point. Kijana wetu hapa, si unajua masaibu yake?
Najua najua sure.
Unajua kabisa. Sasa ndugu yetu hapa kuna kitu inamsumbua ambayo ni relationship. Na mimi nilikuwa nataka warudiane honestly na story iendelee. Are you okay?
Ni sawa basi, ongea.
So, you hebu shika mic wewe upige advice wewe mwenyewe sasa.
Okay, acha tuguzaguza. Unajua kitu ya kwanza ni eti si ati huu unadhania simjui, umempata na yeye. Yeye ni mjui, namjua sana hata ukiangalia nini my past nini videos, pako na video tumefanya na yeye. Yeah. Na the time sasa tulikuwa tuende tufanye na yeye video, sasa ndizo stories za namuuliza tunafanya nini.
Nakumbuka.
Anzia story ananipeleka hivi hivi.
Kumbe kuna kitu imehappen.
Yeah, ndio sasa nikakam kukuona kwa nini? Kwa channel yako nikaona sijui waliachana hivi hivi. Kisha siku ingine tuko tupatane na nani? Na Miss V.
Yeah.
Ndivyo at least nijue ni nini. Unajua bado V it's afraid of our family.
Ni hivyo sasa.
By the way, bro yake ndo alimtoa so.
Yeah. Yeah. Na kimtoa ni mimi bado unajua most ni mimi nakuanga behind the camera.
Oh, okay. Sio time ulikuanga.
Saa bado nilikuanga.
Kwa hivyo anamjua na kuliko.
Saa najua.
Yeye alimjua kitambo kunishinda.
Nice one, nice.
Namjua fiti. Na tena kabla saa hata wapatane ndivyo sasa nani apate fame. Miss V. Me, I can talk a little bit about Miss V.
Tuambie.
Yeah.
Wewe unamjua kutuliko.
Yeah. Hii ni Miss V the time mimi hata sikuwa nimeexpose my relationship. Hakuna mtu alikuwa anajuanga about my relationship. Hmm? Sasa tulienda kwa nini kwa party ya the Pluto.
Na ile ilikuwa huko, niliona hiyo video,
Ile yeah.
Hiyo
niliona.
Yeah.
time tulikuwa tushaanza kudate.
Ulikuwa
Eh.
Ulikuwa
but she was not open.
Na alifanyanga, hatukuwa open.
Hamuko open.
Alifanyanga video na Samtolad. Na ilikuwaga imeenda before kapuni fulani katoe.
Yeah.
Oh, nice.
Yeah. Saa that time, saa tukaendanga party. Sasa after party. Kwenda after party, unajua na alikuwa so straightforward. Kabisa yani anakuambia hivi na hivi, staki hivi, staki hivi. Pombe alikataa kukunywa na kakataa. Si tukajifanya tukasema alikataa.
Ai, mimi akunywi.
Ah, huyo akunywagi.
Ai, chai, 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 chai.
Hapo napo naweza mtetea.
Sasa hadi hapa hivi tunaona ni yako odd one out. Tunamletea Kasmanov, tukamwambia haka ni kasoda. Even alikuwa anakataa Red Bull. Akasema iko na alcohol.
Ndugu yangu.
Kama vile ni caffeine si alcohol. Kwa hivyo venye mimi namjua, najua she's a very straightforward. Yeah, na in a relationship, but okay, mimi nikiangalia although nilienda through video zako the time ukimnini, nikaona yeye ako ready kwa ameitikia amefanya makosa.
Yeah. Yeah.
Unaona hata kama sometimes hata yeah.
Yaani na isikuwe ni kama tunamforce. Tunasema tu our side.
Yeah, aside kwa sababu unaona mi nitakwambia kitu bro. Hmm? Unaona mwanamke akiaccept, anamaanisha anakupenda. Okay.
Lakini unajua kuna kitu moja. Previously nilikuwa nimezoea kupatana na madem magangster, unaona? Dem anaweza kuwa amefanya kitu. Actually mimi nishai date dem ametoka kucheat, unaona? Na akakuja akalia kwa nyumba akiniambia nimsamehee. Haya, mwingine, actually si mwingine, the same same girl. Ashanipeleka hadi kwa nyumba ya chali alikuwa na yeye.
Jai, jai.
Akaingia ndani ya nyumba akaniambia nimngoje hapo nje cause tulikuwa pia na mabeshte zetu.
Na ukamfuata tu.
Akatuambia ngojea tuingie hapa hivi ndani, niingie hapa ndani nichukue kitu.
Achana hiyo, tunaongelea Miss V sasa.
Ndio maana mimi saizi sitakangi kuassume kitu yoyote.
Okay, unaona cheki makosa unaofanya, una judge the past of other people's na nani?
Yeah. Na Miss V.
So unasikianga wanasemanga once shy ama ni one.
Na Miss V.
One is beaten, twice shy. Ndio hivyo sasa.
So
Yeah, but kuna kitu inaambiangwa on your goals, never give up. The time you are doing good at the start, hakuna mtu anajuanga, yeah, anajuanga your hard work.
And you are sweat. Lakini the time it's like gym. The time unaanzia kwenda wasi huwa wanakucheka.
Yeah.
Wanakucheka, wanacheka.
Yeah.
After like 3 months wanaanzia kukuuliza, "Hey, unanona?"
Oh, unafanya nini?
After 5 months wanakuuliza, "Hey bro, umejaa." After one year, unafanyanga nini? Bro, mi nitakwambia tu follow your heart. Na mimi kitu nitakwambia, Miss Vee, si ati namtetea. Ni mwanamke anajituma.
Anajielewa.
Anajielewa.
Yeah.
Unaona kitu mimi nimefurahia na yeye ni eti yeye ni public figure.
Yeah.
Yeye ni sign making. Hiyo tusikatae. Kisha hapa hivi ya una makosa kwa sababu pako na other rumors nilisikia na zingine mimi nimeona kwa macho. Ni venye sitaongea hapa hivi, you are my friend. Sitaongea.
Rumors gani hizo?
Gani hizo?
Si rumors, mimi nimeona macho yangu.
Aha.
Nitakwambia mimi yenye nimekuona mimi wewe. Wewe si cotton wool, ati wewe ni msafi. You're not a wool, bro. Mimi nimekuona na macho yangu. Ni yenye sitaongea.
Mimi hata I think hiyo story naijua.
Sitaongea. Sawa?
Hiyo story naijua.
Sitaongea.
Oh.
Sitaongea.
Ah.
Kisha nikiona V akiwa pale hivyo ana accept everything. Na yani anasema tu asamehe. Na ukiangalia makosa is so petty.
Asamehe. So petty.
Yani kitu
Yeah, my young man, you're so
Ala?
yeah, so petty,
petty.
Ai, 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 hapana.
yeah, hiyo makosa so petty. Bro, hautapata msafi kushida huyo.
Tuseme tu ali overthink.
Mi hawa wanawake.
Yeah, ameoa, anajua.
Bro. Eh?
Anajua.
Hata mimi nilikuwa nimepromise tutafanya wedo.
Na cheki, na ukifanya hivyo basi after 2 months utakuwa unatupa. After 2 months utakuwa unatupa. Kwa sababu unaona yule si ati amekuchini yenyewe. Unajua sisi kama wanaume, kama hutaki kitu na umefanya tu, amefanya tu mistake kidogo, hiyo ni mlima, that's a mountain. Ulifanya hivi na hivi na hivi. Kwa sababu okay, alifanya
Unajua?
Ndio prank.
prank na ex wake. Na ex wake na umekuja hapa hivi, okay, mko on the channel. Ni venye nataka ku create nini content. Na anajua hii itaso. Sasa hii na creativity yake, unajua sometimes wanawake wanakuwa kama watoto. Eh? Afikiri venye wewe utafikiri.
Tufikirie.
Utafikiri. Sasa ameleta divert content kule and then at the end of the day ana chase nini? But hata mtu anatumia vibaya is that ex.
Yeah. Come to think of it.
Yeah, huyo ex ndio anatumiwa vibaya, si wewe. Lakini wewe at the nini ulisema anakutumia vibaya. Vibaya. At the end of the day, nani anapata, nani anapoteza?
So what's the way forward for our kijana here?
The way forward, mimi nitakwambia bro, kusamehana.
Actually,
And then muongee, yani msameheane. The time ati mnakasirikiana then, bro, mi sisemi, mimi sijai kuwa kwa media, sijui ati tumekosana, sijai in relationship. Kwa sababu mi na I believe
Communication.
communication is the best.
Haya. Yano, shikilia mic hapo jiji.
Communication is the best.
Jiji.
Actually, mimi nilikaa chini nikaona enyewe advice yenye napatiwa kutoka kwa wasee, niliona ni kitu legit na mimi niliamua nika cool down and nikamforgive and I'm ready to have talks with her, at least tutafute the way forward. Actually kwa wasee wenye waliwatch live ya jana, mliona tulimcall live on camera, but I guess alikuwa amelala.
Mliongea afterwards.
Okay, hajani call back but nitamtafuta tena. Yeah.
Nawaambia watu leo tunaingia.
Mtafute, na usipomtafuta mi nitakutafutia. Cheki, that's a gold. Acha tu ni msifu. Yaani huyo mwanamke mtu mtaenda naye far. Wallahi. Yeah. That's a blessing. Mimi nakwambia, si tumeona ukiona mwanaume anakuadvise hivyo. Bro, utaona twingine tulebo hivi hivi. But at the end of the day hautakula urembo.
Sawa sawa.
Huyo mwanamke anajituma.
That is very true.
Yeah. So that was Delagata akiadvise kijana wangu. Nimeona tuko around the same area, tunapiga mashughuli mbili tatu, so tukapatana, nikamwambia wacha tuongee na kijana wetu Iano hapa. So thank you guys for watching. Catch me ama catch us today live at exactly 9:30 p.m. Tutakuwa pale live napiga mastori. I think leo tutapigia Miss Vee live.
Yeah.
Sawa sawa. So thank you for watching. Kindly remember to subscribe. Niko na videos za comedy, niko na videos mingi. Today was just a weekend, tumelegea legea kidogo hivi, but comedy zina come. I have videos zija upload bado, so stay tuned. Usichoke kama ni mtu wangu pale comedy, usichoke. Thank you.